Kazi yetu ni moja tu, kuendelea kukuandaa kwa ajili ya mambo makuu ya Mungu, mambo matakatifu ya Mungu. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, mtumishi wako nisiyestahili, lakini kwa huruma ya Mungu ninastahilishwa na kuwa hivi nilivyo. Niko na wenzangu Emmanuel Makuliga pamoja naye mtumishi wa Mungu Elisha Ndalo, tukikuletea kipindi hiki mubashara kabisa ama live kutoka hapa studio tulivu kabisa za Star TV jijini Mwanza. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni ile ya kuwa na mwimbaji wetu ama kwaya, kikundi cha kwaya. Basi tunakuwa tunatambua mambo mbalimbali ama kazi mbalimbali ambazo wanazifanya katika ulimwengu huu wa mziki wa Injili na uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Lakini pia sehemu ya pili ya kipindi hiki inakuwa ni mjadala ambao unatupeleka katika kuyaangazia maisha yetu ya kiroho, maisha ya kiimani, lakini pia hata miito mbalimbali katika makanisa yetu. Vile vile pia tunakuwa tunaangazia masuala mazima ya ndoa pamoja hata na wale ambao wanataraji kuingia kwenye ndoa. Juma hili naloishaishia, basi Baba Mtakatifu Francis alikuwa na ziara katika bara la Afrika. Kikubwa zaidi kimesisitizwa hapo ni swala zima la amani. Amani, amani inapigiwa chepuo sana. Tuendelee kuiombea amani ya dunia, lakini hususani kwa namna ya pekee kabisa katika bara letu la Afrika. Amani, amani, amani. Na tayari ziara hiyo ya Baba Mtakatifu Francisco ilikwisha malizika. Lakini pia kule jimbo Katoliki la Tanga leo wanahoihoi nderemo na vifijo kwa sababu mhashamu Baba Askofu wa jimbo hilo Anthony Banzi anaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya ukuhani wake katika jimbo hilo. Kumbe watu wa Tanga tunawaombea sana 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 sherehe hizo ziweze kwenda vizuri. Na takribani maaskofu wote wa kanisa Katoliki nchini Tanzania wakiongozwa pia na balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania wako kule, pamoja na mwadhama mstaafu Polycarp Kardinali Pengo aliyekuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam kwa sasa. Lakini pia swala lingine ambalo lilishika kasi katika vyombo vya habari na hata mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la kuugua kwa ghafla kwa mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini kwa namna ya pekee kabisa tayari anaendelea vizuri, kama ambavyo unamwona pale mwenzangu Athmani Mihula pale Dar es Salaam yuko tayari kabisa kwa ajili ya kutuunganisha na mwimbaji wetu kwa siku hii ya leo. Ni nani ambaye tunamtizama? Basi moja kwa moja Athmani Mihula na kusalimu hapo Dar es Salaam, lakini pia basi karibu utuambie leo uko na nani na moja kwa moja uweze kuendelea naye, alafu baadaye utarudi na nitaangalia zile message na jumbe ambazo watazamaji watakuwa wametutumia. Kwako Mihula hapo Dar es Salaam.
Asante sana Godfrey Mahonge kutoka hapo jijini Mwanza. Kama ulivyosema, hapa Dar es Salaam sisi ni wazima kabisa, tunamshukuru Mungu. Ikiwa leo ni Jumapili tulivu kabisa ya Septemba 15 mwaka 2019, tunakutana tena hapa katika Amka na Tumsifu Mungu ili kujuzana mambo kadha wa kadha, na kama ulivyotambulisha hapo awali, tunaanza na kipengele cha mwimbaji wetu, na leo nimepata bahati hapa ya kutembelewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu ni Rehoboam Kindala. Na mwenyeji wako ni mimi Athmani Mihula. Nikusihi tu mtazamaji uendelee kutazama Star TV mpaka tutapotamatisha ili ufahamu mambo kemkem kwa siku ya leo. Kama alivyosema hapo, tunaanza sasa hivi na mwimbaji wetu, baadaye tutaingia katika awamu ya pili ya mjadala mkuu. Bwana Rehoboam, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana Star TV.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Sawa sawa.
Ndiyo,
Kama ilivyo ada, tunafurahi kuwa nawe siku ya leo.
asante sana.
Lakini mtazamaji angependa kufahamu safari yako, yani Rehoboam Kindala ni nani?
Mm,
Safari yako, historia yako ilianzaanzaje mpaka ukafikia hapa sasa hivi ulipo?
ya safi sana. Ya, ninamshukuru Mungu kwanza ambaye aliniokoa na akaona ni vema nimtumikie. Na ni kweli nimeanza muda mrefu, nimekuwa nikifanya huduma hii pamoja na kwaya zetu za kanisani kwa sababu naabudu FPCT Kunduchi, Mtongani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya huduma na ile kwaya mahala pale, lakini baadaye nikaa nimetengeneza albamu ya kwangu binafsi. Kwa hiyo hii albamu nimeendelea nayo sasa ni kama mwaka wa tatu au wa nne nikiwa naendelea na huduma hii ya binafsi, lakini pia sijaacha kuimba na ile kwaya. Kwa hiyo huduma yangu inaendelea kwa mfumo kama huo.
Umesema ulikuwa kwenye kundi hapo kanisani.
Yeah.
Sasa kipi kilichokusukuma mpaka kuanzisha uimbaji wako binafsi na kutoa albamu?
Kwa sababu pia kitu ambacho kimo ndani yangu Mungu alikiweka cha binafsi pia, kwa kuwa pia tunafanya huduma ya pamoja, lakini kuna kile kitu ambacho Mungu anakiweka kwa mtu tangu kuzaliwa anakuwa nacho. Kwa hiyo anapoendelea kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine, huwa kile kitu sasa kinasimama kama chenyewe kwa ajili ya kazi aliyokusudia ndani ya mtu husika.
Umezungumzia sasa una album.
Ndiyo, nina album.
Tuangazie sasa hiyo album inaenda kwa jina gani na ina nyimbo ngapi?
Ya albamu yangu inaenda kwa jina la Unitendee na Mimi Bwana, na albamu hiyo ina nyimbo 8. Na nyimbo hizo ni za baraka sana, kwa sababu pia utakuta kuna wimbo unasema usalama huko kwa Yesu. Utakuta kuna wimbo unasema unitendee na mimi Bwana. Kuna wimbo unasema sisi ni barua. Kuna wimbo unasema tumaini langu ni Yesu. Kuna wimbo unasema nitalihimidi jina lako Yahwe. Kwa hiyo haya yote Mungu alikusudia ili kwamba watu watakaposikia kitu hiki kutoka kwa Rehoboam Kindala, pengine kuna mtu atapona, kwa sababu napoimba tumaini langu ni Yesu, kuna watu ambao wanatumaini vitu ambavyo ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo wanapokuwa wamesikia ni nini Mungu amekisema kwa ajili yao, pengine wakabadilika, wakarudi kumtumainia Mungu aliye hai. Kwa hiyo mambo haya yako hapa kwenye albamu hii, ina nyimbo 8 na ni video.
Sawa sawa. Sasa katika hizo nyimbo 8 katika hiyo albamu yako, kuna mtu yoyote umemshirikisha kwenye hiyo albamu?
Kwenye albamu hii kuna watu nimewashirikisha. Hapa nimemshirikisha Metusela Juma Mpunie ambaye pia amefanyika kwa sehemu kuniongoza katika huduma hii. Nimeshirikiana naye, lakini pia niko na mke wangu pia naye ameimba, na niko na mwingine pia ambayo tumecheza kwenye video, tumecheza tukiwa wengi kidogo, lakini kwenye audio tumefanya tukiwa watu watatu.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Katika hizo nyimbo 8 ni ipi hata mwenyewe ukisikiliza, hii hapa hii nimefanya vema kabisa? Ni nyimbo gani ambayo wewe ukisikiliza inakuvutia? Na
Yeah. Kati ya nyimbo ambazo nimezifanya kuna wimbo unaitwa Unitendee. Nimeimba Unitendee na Mungu akanifunulia mafunuo hayo ya kuimba Unitendee kwa sababu pengine imekuwa sehemu yangu ya maisha, ili niwe na nafasi ya kumwambia Mungu kila siku anitendee. Kwa hiyo wimbo wa Unitendee kwangu mimi umefanyika pia msaada, kwa sababu pia nimeona Mungu akifanya kupitia kitu hiki ambacho amenipa. Kwa hiyo pengine kuna mwingine pia yuko anasikia, yuko anatazama, au ataipata kazi hii, itakuwa sehemu yake ya maombi kumwambia Mungu atende kwenye maisha yake.
Tuje sasa katika upande katika watu ambao washirikisha kwenye hiyo albamu yako.
Yeah.
Umesema mmoja wao ni mke wako.
Yeah.
Mke wako naye mwimbaji au ulimshawishi tu bwana anashiriki tu hapa?
Hapana, mke wangu naye pia ni mwimbaji, lakini pia tunaimba naye pia hata kwenye kwaya ya kanisa.
Ndio.
Kwa na yeye ni mwimbaji.
Ndio.
Yeah.
Sasa ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo katika huduma hii ya uimbaji?
Yeah. Changamoto zipo, haziwezi kukosekana. Sehemu ya kwanza ya changamoto, huduma hii ya uimbaji inaenda na pesa. Yaani kwenye eneo la pesa ndipo patamu hapo. Yaani unaweza ukawa na kitu ndani unataka kufanya, halafu unataka ili kitoke, lazima uwafikie watu wanaoweza kusaidia kukifikisha sehemu nyingine, lazima utoe pesa. Kwa hiyo changamoto ya pesa imekuwa kubwa sana kwenye eneo la huduma ya uimbaji. Pengine una nyimbo ambayo unaimba ndani, unasikia kwamba unaweza kwenda kuirekodi. Sasa ile studio si yako, ni ya mtu. Ili ile nyimbo uirekodi, halafu upate kuwapatia watu wengine wasikie, pengine waone, inahitaji fedha. Kwa hiyo fedha imekuwa changamoto kubwa kwenye eneo hili la huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini pia kwenye kushirikisha watu, mfano kwenye video, kuna mtu atahitaji mavazi, umnunulie mavazi, na ni lazima umnunulie mavazi kwa sababu nataka pia kitu kizuri. Sasa.
Sasa ili kitu kizuri kipatikane, lazima utafute pia pesa zipatikane. Kwa changamoto nyingine iko kwenye eneo pia la mazoezi. Vipo vitu vingi sana, unaahidiana na mtu kwamba tutakutana studio saa ngapi, lakini haonekani. Unafika pale studio unakuta amefunga, unapigia simu nakwambia kuna foleni, kuna mambo mengine, pengine anakuambia bwana rudi tuonane tena kesho. Kwa hiyo umeshamaliza na nauli na vitu vingine. Kwa hiyo changamoto hazikosekani, lakini changamoto kubwa ninayoiona tu ni kwenye eneo la pesa.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kuna changamoto hii umeeleza hapo kwamba waimbaji hasa wasiokuwa na majina makubwa wanapofika studio hawapewi kipaumbele.
Yeah.
Kama umezungumza hapo, unaweza kufika studio amefunga, anakwambia njoo siku nyingine, ama kuna foleni, wakati alipaswa kukupa taarifa mapema, bwana njoo siku fulani, na ukifika unafanya kazi.
Sawa kabisa.
Wewe unavyodhani sababu kubwa ni nini hasa?
Nafikiri pengine kama ninavyosema changamoto ya pesa tunazidiana. Lakini pia hata majina mengine yamefahamika kwa sababu ya pesa. Kama waimbaji wadogo kama sisi ambao ndio tunaanza, pengine hata maproducer wengine ambao pengine kuna vitu ambavyo hawajafahamu, wanaweza wakadhani kwamba mtu anaweza kufanya vizuri zaidi ni yule mwenye pesa, lakini ukaona wasiokuwa na pesa wanawekwa mkono wa kushoto, hawaangaliwi kama inavyostahili. Pengine anaweza kapigiwa simu na mtu ambaye anazo hata kazi zingine alizokuwa anazifanya akaahirisha kuzifanya akaenda kumsikiliza. Pengine mimi naweza nikafanya hivyo, lakini isiwe haraka kusikiliza kulingana na mazingira yale. Kwa hiyo nafikiri changamoto tu ni kama hiyo inatokea. Kwa hiyo kufahamiana pia kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa changamoto pia.
Sawa sawa. Sasa Bwana Rehoboam, tungepata wimbo moja ili mtazamaji apate asikilize naye apime, maana wasema mwimbaji lakini hatujasikia.
Naam. Yeah.
Hebu tupe kidogo wimbo mmoja wapo katika albamu yako.
Asante sana. Ya, ni katika nyimbo za nilizoziimba kuna wimbo Unitendee. Huu wimbo Unitendee, ninaelewa kwa nini naimba Unitendee, na naona Mungu ataendelea kutenda kwenye maisha yangu.
Ndio.
Labda tu niimbe kidogo ili mtazamaji anayetazama katika muda huu kwenye kipindi cha Amka Tumsifu Mungu anaweza pia akaanza kuimba pamoja na mimi. Yeah.
Sawa sawa.
Unitendee Baba, nitendee na mimi, unitendee Baba, nitendee na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Pale kwenye beti nyingine nasema, elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi nimekosa. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi sijapata. Kwa hiyo nimepaimba hapo pia kwa sababu ninaelewa, nimetafakari mengi kulingana na sehemu ya maisha ambayo nimepitia, lakini pia na wengine wanapitia.
Ndio.
Nimekuwa nikiongea na watu na kuambia kwamba ni mbaya sana, unaanza darasa la kwanza, unaingia form 1, unaingia chuoni, unamaliza, unakuwa na masters, unakuwa na degree. Vyeti unavyo, uko vizuri, lakini unatafuta kazi haupati, unakuwa muuza karanga za mia mia barabarani. Unafanya kazi sio kulingana na kile ulichonacho ndani ya moyo wako, kile ulichokibeba.
Ndio.
Kwa hiyo pengine tukisaidiana kuomba kwa Mungu anaweza kafanya. Ndio maana nikaimba wimbo.
Sawa sawa kabisa.
Ya.
Asante sana Bwana Rehoboam kwa kutuimbia, na nadhani mtazamaji wa Star TV ameburudika kwa sababu
Naam, naam. Kabisa kabisa.
umesema mwimbaji mwingine labda ndo mara yake ya kwanza kukuona, lakini kiukweli kabisa mimi nikutie moyo, upo vizuri sana na nakuona utafika mbali zaidi.
Kabisa. Amen. Amen. Asante sana, nashukuru sana.
Sawa sawa. Sasa nikurudishe ni mtazamaji wa Star TV nikupeleke kwake Godfrey pale jijini Mwanza kwa ajili ya kutusomea ujumbe mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu, ili kama kuna swali lolote ama ushauri kwa mwimbaji wetu huyu Rehoboam Kindala ili apate kufahamu kama kuna swali, kuna ujumbe wote kwako.
Ya.
Nani Godfrey, kama kuna message tusomee ili tufahamu kuhusiana na mwimbaji wetu wa siku ya leo.
Haya, Asante sana Athmani Mihula, na mimi nipende kumpongeza ndugu yetu hapo Kindala kwa kazi yake hiyo njema kabisa. Lakini pia naona bado wale wazalishaji wa hizi nyimbo wanaendelea kupigiwa kelele kidogo kuhusiana na Kale, niseme kama vile kaubaguzi kwamba huyu ambaye anaonekana yuko chini hana kidogo nguvu ya kuweza kunyanyuliwa. Hii naona pia ndugu yetu Kindala hapo ameisema kwamba iliwezekana akampigia simu akaenda akafika pale, lakini mwisho wa siku akaja msanii mkubwa, yeye anapita tu. Kwa hiyo hili nalo kidogo naona kuna siku tutawaita hapa, tutawaalika hapa studio zetu za Star TV jijini Mwanza, lakini pia hata huko Dar es Salaam Mihula unaweza ukawaalika pia ili tuone hili nao wajitetee kwenye hili, waseme kwenye hili, kwa nini wao kila msanii wa nyimbo za Injili ambaye tunamwalika anakuwa analia sana na maproducer, hususan hao ambao sasa wanaibukia, ama pengine na wao wawe na studio zao ndogo ndogo, wakiinuka waje huko kwenu, sijui. Lakini basi kuna siku tutawaita hapa. Nikupongeze sana Kindala kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya wewe pamoja na mwenza wako, lakini nashangaa umekuja peke yako leo kwenye kipindi, sijajua umemwacha wapi huyo mwenza wako ambaye unaimba naye. Tulitaraji tuwaone hapo, ndugu yangu Athmani akakupa nafasi ya kuimba, pengine zile sauti mngechanganya changanya, basi kumbe mambo yangekuwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba Kindala wakati mwingine uje pamoja na mama, uje na ubavu wako mkiwa mmeshikana mikono katika kipindi. Huyu anasema nimependa maelezo yako bwana Kindala, vipi naweza kuipata albamu yako? Huyu anaitwa Lusako Mwasalukwa, mkazi wa Tukuyu kule Mbeya, anasema kwa sasa yuko safarini Arusha. Mwingine hapa anasema anaitwa Johnson Willington kutoka Meatu. Kipindi ni kizuri sana, hongera sana wale ambao hatujaenda kanisani, waga tunapata chakula cha kiroho. Barikiwa na Bwana aliye hai, nawe pia ubarikiwe sana. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa George Patrick kutoka Choma Igunga. Anasema Wakristo wote tushirikiane kudumisha amani katika Afrika yetu. Asante sana ndugu yangu. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa upendo wako tunashukuru kwa ulinzi wako mchana na usiku. Chochote Baba ni kwa neema yako. Anasema na upendo tuoneshe sasa wanadamu. Lakini pia anasema na sisi wanadamu tukumbukane pia na haya ndugu yangu, meseji yako umeibananisha kidogo, nashindwa kusoma. Haya, huyu mwingine anaomba nyimbo, lakini huu sio wakati wa kuomba nyimbo. Basi kumbe tujikite katika hicho ambacho unakiona hapo. Habari ya asubuhi hapo studio ni nzuri, na washukuru kwa nyimbo nzuri hapo studio. Mungu awape nguvu na upako uendelee kuwa vizuri. Ni Justin Mwangomola wa Songwe. Asante sana Justin kutoka huko. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, nimefarijika sana na kipindi cha leo. Anaitwa John Mapeta kutoka Iringa. Huyu mwingine anasemaje huyu? Anasema haya, anamwambia Kindala kaza buti. Kindala unaambiwa kaza buti, uko vizuri. Anaitwa Grace Maula. Asante sana Grace. Basi kwa sasa Athmani ni hao tu ambao wametuma jumbe zao hapa. Kuna shida kidogo sana ya kamtandao hapa, lakini basi hizi jumbe nitaendelea kuzipitia. Unaweza mtazamaji ukaungana nasi pia kama unafungua TV yako, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na namba hiyo hapo katika TV yako. Kumbe unaweza ukatuma ujumbe wako, pengine una cha kumshauri ndugu yetu Kindala kuhusiana na huduma yake hii ya uimbaji, ama maoni yako chochote. Kama una swali unaweza ukamuuliza. Basi yote hayo ninayakaribisha. Lakini kabla hatujapata udondozi wa magazeti, nimuulize tu Kindala anajipangaje, kwa sababu tayari wako wengi kweli kweli. Yeye anajipangaje katika swala zima la uimbaji ili afike mbali zaidi? Lakini pia swali langu la pili kwake, inawezekana kabisa wanamuziki alionao ni wachezaji tu ama nao ni waimbaji? Na kama ni waimbaji, Kindala, una mpango gani wa kuanzisha bendi? Je, wafadhili unao? Vyombo unavyo? Ama unajitegemea mwenyewe? Kindala, naomba unijibu hayo.
Asante sana, ninashukuru sana kwa swali hili. Ni kweli kwamba waimbaji nilionao ambao wamecheza ni kwamba wamecheza, lakini pia ni waimbaji wa nyimbo za Injili pia.
Kama nilivyosema kwamba ni waimbaji pia katika kwaya, tuko wote katika huduma. Lakini malengo nilionayo ni kuwa na vyombo vya muziki na kuanzisha bendi kwa ajili ya huduma hii, kwa sababu pia ni karama nilionayo ni kuimba na kuhubiri Injili. Pengine nitahitaji kwenda sehemu kuhubiri Injili, kwa hiyo ninahitaji pia hata vyombo vya muziki niwe navyo ili ninapofanya kazi nifanye kiufanisi zaidi. Asante.
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi nimekosa. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi nimekosa. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi sijapata. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi sijapata. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Mungu, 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 tenda, tenda nami Baba, nimekungoja Mungu, niko mbele zako Baba, Baba, Baba,
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu.
Baba, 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 gusa tenda,
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu.
tenda kwangu, nakuhitaji Baba, nimepiga magoti kwako, Yahweh, Baba, Baba, oh, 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 Baba.
Nataka hela yangu, sitaki masiara. Hamjanisaidia kujenga. Hizo siku mbili tatu zikiisha, kama hamjanipa muhame.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, mwamba wa makazi yangu, kokote nitakako kwenda. Wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe taraja langu, Mungu wa maisha yangu, Mungu. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, mwamba wa makazi yangu, kokote nitakako kwenda.
Kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu kutoka hapa Star TV. Kipengele cha kwanza ambacho tunaangazia mwimbaji wetu kwa siku hii ya leo, na tunaye ndugu yetu Kindala ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, yuko kule jijini Dar es Salaam, na kwa siku hii ya leo ndiye tunaye katika kipengele chetu hiki cha kwanza cha Amka Tumsifu Mungu. Lakini pia sehemu ya pili ya kipindi hiki ni mjadala mkuu juu ya mambo yote yote ambayo yanahusu imani katika kanisa, lakini pia familia, uchumba, ndoa. Basi pia kuna siku tutakuja tutazungumzia swala zima la uchumba sugu, kule Kilimanjaro wanaita suria, kuishi suria. Basi kuna siku pia tutaangazia hilo. Nikipitia ujumbe wako kabla sijamrudishia Athmani Mikula kule Dar es Salaam. Huyu anaitwa Peter Joseph kutoka Dar es Salaam, anasema naomba wimbo. Haya, huu sio wakati wake ndugu yangu. Anasema, ameongeza hapa, anasema neema ya Mungu hupatikana asubuhi. Nimependa maelezo ya Kindala, Mungu ambariki sana pamoja. Kutoka Mwanza. Haya, asante sana ndugu yangu. Huyu mwingine anasema asante Yesu kwa upendo wako, tunakushukuru kwa uzuri wako mchana hata usiku. Haya, asante sana. Anasema Baba, ni kwa neema yako na upendo unaotuonyesha sisi wanadamu na sisi wanadamu kwa sisi tukumbukane pia. Ujumbe huu umejirudia. Asante sana ndugu yangu. Huyu anaitwa Dennis au Baba Blai kutoka Karumwa, Msalala, Geita. Anasema namtia moyo, wimbo wake umembariki. Asante sana. Huyu mwingine anaitwa Michael John kutoka Kahama. Uimbaji ukweli imekuwa ndiyo huduma ambayo inaleta watu wengi kwa Yesu. Kwa hiyo ni kuwaombea sana waimbaji kwa Mungu. Asante sana. Huyu ni nani huyu? Aliye anasema amebarikiwa na wimbo lakini sijaelewa alichokiandika, amebananisha maneno. Huyu anaitwa Eliweza Aroni. Mr. Kindala, albamu yako inapatikanaje? Inawezekana watu wamevutiwa sana, kwa hivyo Kindala, mara baada ya kumaliza mazungumzo yetu itabidi ututajie mawasiliano yako, lakini pia hata namna ya kupata hiyo albamu yako. Richard Wikechi wa Mbingu Tandale, Morogoro anasema Kindala, Mungu akuinue na akupe ujasiri wa kulitangaza jina la Bwana. Asante sana. Hongera sana kwa Bwana Kindala kwa nyimbo zako nzuri. Mwenyezi Mungu akupe baraka, unachokusudia kukitenda kifanikiwe. Anaitwa Silvanus Kailembo kutoka makao makuu Dodoma. Anasema ninashukuru sana waimbaji wa nyimbo za Injili, kazabuti, Mungu anasaidia aliyejisaidia. Mungu awabariki sana kwa ujumbe wenu, nipo nanyi hadi tamati. Anaitwa Matthew Fabian kutoka Malinyi, Morogoro. Anasema asante sana. Mwingine anaitwa Mukozi kutoka Iringa, Mungu yuko pamoja nasi, asante. Tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Hamza Juma kutoka Mhungula, asante Hamza. Naomba nimtie moyo mtumishi, kwani nyimbo zake zinagusa maisha ya watu. Anaitwa Mama Chris kutoka Morogoro, asante Mama Chris. Mwingine anasema habari hapo studio, huyo mwimbaji anatokea mkoa gani? Anaitwa Kelvin Mazengo kutoka Chanika, yupo huko huko Dar es Salaam ulipo, lakini basi atatuambia yeye anatokea wapi. Athmani Miula, kabla sijarejea kwako, kwanza nimependa video ya ndugu yetu huyu Kindala. Nimependa sana video yake, lakini imenisikitisha sehemu fulani, imenigusa kwa sababu nikiangalia yule mama mwenye nyumba amefika pale kwa mkwara mzito kweli, kwamba wiki hii ama mwezi huu msiponilipa kodi yangu mutaondoka. Wenye nyumba, baadhi yenu mjitafakari sana kuhusiana na swala zima hili, kwa sababu kila mwanadamu hakika ana riziki yake. Aliyekupa wewe hayo majengo, aliyekupa wewe hizo nyumba, ndiye ambaye anamnyima Kindala, lakini kuna siku Kindala atanyanyuka naye pia atakuwa kama wewe. Sasa nongwa ya nini? Kwa nini tuishi kwa nongwa? Tupendane jamani. Kama pesa hizo zimeshindikana kwa muda fulani, basi ni vizuri ukawa mvumilivu. Mimi sitaki kuamini sana kwamba pengine fedha ya Kindala ndiyo ambayo ingeweza kukulisha wewe ama ndiyo ambayo ingeendelea kusomesha watoto wako. Unaweza ukaipata hiyo fedha, lakini mwisho wa siku isiwe na baraka, kwa sababu Kindala anaweza akakopa huku na kule, mwisho wa siku ikawa tafrani tu kwenye maisha. Kikubwa zaidi nilichojifunza katika huu wimbo ni kuwa mvumilivu. Sijui mtazamaji wangu umejifunza nini kutokana na wimbo huu wa Kindala. Basi Athmani, mimi nikurejeshee kwako.
Huko, alafu baadaye nitarudi kuhitimisha na message ambazo nimezipata, alafu mwisho tutafunga katika sehemu hii ya kwanza. Kwako Mihula.
Naendelea na mjadala wetu hapa na mwimbaji wetu Kindala. Kwa kweli watazamaji wametuma jumbe mbalimbali, kubwa zaidi wakimpongeza ndugu yetu Kindala. Na kuna mmoja wao hapa alizungumza kwamba waimbaji yani uimbaji ndio njia sasa hivi inawaita watu wengi katika kuja kwa Bwana.
Yeah.
Sasa labda mimi ningekuuliza kitu hapo kupitia hiyo ujumbe wa mtazamaji.
Sawa.
Una ziara zozote kwenda mikoani? Kwa sababu kama utajikita tu Dar es Salaam, hawa watu wa pembezoni watakuja vipi?
Yeah.
Utarudi vipi kwa Bwana?
Ni kweli kabisa, maandiko yanasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminiye na kubatizwa ataokoka. Huduma hii ambayo tayari Mungu amenipa niifanye, haishii Tanzania tu, na hii huduma natamani ifike sehemu mbalimbali, kwa sababu pia nimeshaanza kusafiri kwa ajili ya huduma. Hata mwezi jana nilifanikiwa kufika mpakani mwa Tanzania na Burundi, nilikuwa na mkutano wa wiki nzima, na pia nina safari nyingine tarehe 23 kwenda Musoma. Kwa huduma hii si kwa ajili ya Tanzania tu, ni kwa ajili ya nchi nyingi na mbali na Tanzania. Kwa hiyo pale ambapo mtu atanihitaji kwa ajili ya kwenda kuhudumu, niko tayari wakati wote kwenda kufanya huduma, kwa sababu pia hiki ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, maana yake makusudi yake nataka kiwafikie watu walio katika dunia hii ili wapate kusikia na kuona ni nini Mungu anakifanya. Pengine akikutana na mimi inaweza ikawa ndio sehemu yake Mungu kumtoa katika maisha ambayo si sahihi kwake. Kwa hiyo na malengo yangu ni kwenda kuhubiri Injili Tanzania na nje ya Tanzania.
Sawa sawa. Tukiangazia hii albamu yako inaenda kwa jina la Unitendee.
Yeah.
Na hapa naona ni kuna nyimbo 8 na imetoka mwaka 2017.
Kabisa. Yeah.
Sasa huu mwaka 2019, miaka miwili kimya kabisa Kuna lipi linakuja?
Yeah. Na ni kweli ukiangalia miaka kutoka 2017 mpaka 2019 tuna miaka miwili imepita, na pengine kuna wakati kazi imekuwa hajaonekana kama inavyoonekana, na kama nilivyosema changamoto ni pesa, na nimekuwa sikuwahi kupata uwezo wa kuitengeneza kwa mfumo wa DVD, ingawa nilifanikiwa kutengeneza kwa mfumo wa audio. Kwa hiyo imechelewa kufika kwa watu kulingana na mzunguko wa kiuchumi. Lakini namshukuru Mungu kwamba hii kazi imekamilika kuwa kama hivi na kwa mfumo wa video. Ninamshukuru Mungu kwamba kazi watu wamesema ni nzuri, na mimi nakubali kwamba kazi ni nzuri, na hii kazi ninaamini kwamba itafika sehemu mbalimbali, kwa sababu pia nimefika hapa katika kipindi cha Tumsifu Mungu katika Star TV. Ninajua kabisa Mungu anao mpango wa kazi hii na watu wataipata na mambo tu yatakaa vizuri.
Sawa sawa. Nikitazama hapa katika hizi nyimbo 8, mimi ningependa utuimbie wimbo mwingine hapa unasema sisi ni barua.
Yeah.
Labda mimi nimeshtuka hapa, sisi ni barua wakati sisi ni binadamu.
Kabisa.
Labda ungetuimbia kidogo tufahamu.
Nyimbo hii Sisi ni Barua, na ukiangalia video yake ni video ambayo utaona imeanza na picha fulani ya mama akiwa amevaa nguo ambazo si za heshima, lakini anataka kuingia kanisani na kutana wahudumu wa kanisani wanamvalisha nguo nyingine, kuonekana kwamba maisha haya na upande wetu ni tofauti. Kwa hiyo unapaswa kukaa katika mfumo huu. Kwa hiyo sisi ni barua kwamba kutembea kwangu kufanane na Kristo anavyotaka. Labda niimbe tu kidogo, nasema sisi ni barua wapendwa, sisi ni barua kanisa la Mungu linaloweza kusomeka ndani na nje, linaloweza kusomeka ndani na nje.
Sawa sawa.
Asante. Kwamba sisi tunavyoonekana nje, basi iwe matokeo ya ndani. Maandiko yanasema kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake.
Kwa maana hiyo kwamba kama nimevaa hivi manake nitoka ndani nikusudia kuvaa hivi. Kwa hiyo hata maisha tunayoishi, kwa sababu Kristo anataka tufanane na yeye, vile anavyotaka ndivyo tufanane. Kwa hiyo hata mavazi yetu na maneno yetu, ongea yetu na kila kitu nataka kifanane na Kristo, kwa sababu sisi tunaitwa watumishi wa Mungu. Kwa ni watumishi wa Mungu tufanane na vile Mungu anataka.
Sawa sawa.
Ndio maana nikasema sisi ni barua.
Sawa sawa.
Yeah.
Katika jumbe zile kutoka kwa watazamaji wetu, mojawapo walisema albamu ataipata vipi? Labda kabla ya kuingia hapo ataipataje, ungetuambia. Sasa hivi unajua tena teknolojia imeenda kwa kasi sana, kuna mitandao ya kijamii na njia nyinginezo.
Kabisa.
Labda tungeanza na mawasiliano yako.
Yeah. Kwa mawasiliano yangu ya kupatikana kwa njia ya simu, nina line mbili ambayo nitataja namba zake ni 0753 821181, na hii namba inapatikana kwa WhatsApp pia. Labda nirudie, yawezekana akawa amekosea namba moja ya 0753 821181, hiyo inapatikana kwa njia kama hiyo.
Rudia, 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 rudia.
Lakini pia nina nyingine 0718 829393. Nirudie na yenyewe 0718 82 9393, napatikana kwa Rehoboam Kindala.
Sawa sawa.
Lakini pia kwenye upande mwingine ni kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa sawa.
Mitandao ya kijamii inapatikana Facebook kwa jina la Rehoboam Kindala, lakini pia Instagram Rehoboam Kindala, na ukiingia YouTube pia utaandika Rehoboam Kindala au ukiandika jina la albamu Nitendee utaziona na picha zangu ziko pale. Kwa hiyo uta subscribe, uta like, uta comment vitu vingi pale. Na nahitaji support kupitia hapo. Lakini pia niende moja kwa moja kwamba hii kazi inapatikana.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda swali lingine, kazi hii unaisambaza mwenyewe ama kuna wakala anasambaza hii kazi?
Hii kazi nina wakala anayeisambaza. Ninao hawa wanaitwa MBC. MBC ndo nafanya nao usambazaji. Wanaisambaza kazi hii, na hawa maduka yao yanapatikana hapa Tanzania, Kariakoo na sehemu mbalimbali, lakini pia hata nje ya Tanzania wako Kenya. Kwa hiyo hata Kenya pia huko zinapatikana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Star TV, Kindala anachotaka ni uungaji mkono wako. Kasema hapa kazi yake ipo na inapatikana na namba zake za simu amezitaja hapa. Kwa hiyo kama utakuwa na ushauri, maoni yoyote ama chochote kile kuhusiana na kufanya kazi, kuhusiana na kupeleka huduma ya Injili mbele, basi usisite kuwasiliana naye kwa namba hizo ambazo amezitaja, na vile vile katika mitandao ya kijamii anapatikana huko, kasema Instagram, Facebook, kuna YouTube, kama mwenzangu Godfrey anasema Twitter, huko kote yeye yupo huko. Ukimfuata huko mtakaa huko mtajadili mambo mengi zaidi. Sasa Kindala, katika kumalizia kipindi chetu, labda ungemfahamisha mtazamaji, umeanza kuimba mpaka sasa umenufaika vipi?
Yeah.
Mafanikio yapi umeyapata kupitia huduma hii ya uimbaji?
Asante sana. Mafanikio nimeyapata kwa sababu pia jambo la kwanza ambalo nimelipata, nimeendelea kukaa salama katika huduma hii, kwa habari ya kukaa vizuri na Mungu, kwa sababu pia hii kazi haifanyiki pasipo maombi. Na unapokuwa na nafasi kubwa ya kuingia kwenye maombi, unafanya connection vizuri, muunganiko vizuri na Mungu. Kwa hiyo mafanikio ninayoyaona ya kwanza ni kukaa karibu na Mungu kwa njia ya maombi. Ni mafanikio ninayapata. Lakini pia mafanikio mengine ninayapata ni kukutana na wengi, kufahamiana na wengi. Ninapokuwa nimealikwa pia kwenye huduma sehemu mbalimbali, nakutana na wale niliotamani kukutana nao. Kwa hiyo ni moja kati ya mafanikio. Lakini pia nimekuwa nikiona watu wanaanza kunitafuta kwamba Rehoboam, tunatamani tukuone. Kwa hiyo pia ni moja kati ya mafanikio ambayo nimeyapata. Na kwenye eneo hilo nakutana pia na maswali, wananiuliza Rehoboam Kindala, tuambie ni mwenyeji wa wapi?
Na mtazamaji aliuliza hapa. Aliuliza mwenyeji wa wapi?
Nafikiri pia jambo hili nilijibu ni kwamba mimi ni mwenyeji wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Bugaga. Nafikiri watazamaji ambao wanatazama kwa wakati huu, kama yupo wa Bugaga ataelewa kwamba Bugaga yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni Kigoma Kasulu, nimetokea na nimezaliwa pale.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ninaendelea kufanya huduma hii na ni kama Mungu amefungulia koki la maji alafu amelinyofoa. Kwa hiyo break sasa hamna, nitaendelea na huduma hii moja kwa moja na Mungu aendelee kuwa pamoja na mimi.
Kwa niaba ya mtazamaji wa Star TV, Kindala bwana, mimi ngoja nikupe mkono, nikupe hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Ni kweli umesema ni mchanga, lakini kwa kweli kwa kazi uliyoifanya hii niliyoiona na kuisikiliza, umefanya vizuri sana. Mimi nikuombee Mungu tu uzidi kusonga mbele na usikatishwe tamaa.
Amen. Amina.
Umetaja changamoto hizo, lakini hizo changamoto ziwe chachu za kusonga mbele zaidi.
Ya. Amina.
Na kuna mtazamaji hapa anasema anatokea wapi? Bwana huyu Leonard anatokea Kigoma, mwisho wa reli kule. Ndio anatokea. Sijui kwa nini wamesema mwisho wa reli wakati hata Tanga huko Arusha reli nayo inafika mwisho. Kwa nini Kigoma wamesema mwisho wa reli?
Kabisa.
Nikurudishe kwake Shemahonge, Raymond Shemahonge, kwa Godfrey Shemahonge kwa ajili ya kuendelea huko na kutujuza message na jumbe mbalimbali kuhusiana na mwimbaji wetu. Godfrey, kama kuna message katika kumalizia hichi kipindi chetu ungetusomea ili tufahamu hapa na mwenzangu Kindala, na kama kuna maswali, ushauri ili aweze kufanyia kazi. Godfrey.
Haya, asante sana Mihula kutoka hapo Dar es Salaam kwamba Kigoma mwisho wa reli, wakati hata Tanga kule kwetu reli ipo. Lakini niseme tu kwamba Mihula, ukiangalia utatoka Tanga, utakuja Arusha, utaenda Kilimanjaro, lakini mwisho wa siku utarudi mpaka Dar es Salaam, alafu ukikatiza kote huko basi utapita hiyo mikoa ya kanda ya kati hapo, lakini iwe isiwe, mwisho itakuwa ni Kigoma tu. Utakuja Mwanza, lakini pia mwisho itakuwa ni Kigoma. Kwa hivyo walivyosema mwisho wa reli, mimi nawaelewa sana ndugu zangu Waha kutoka kule Kigoma. Huyu ni Gerard kutoka Mwanza, anasema tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Asante Gerard. Mwingine anaitwa Mama Ngina kutoka Dodoma, anabarikiwa sana. Abarikiwe sana mtumishi, akaze mwendo atashinda, kikubwa amuombe Mungu. Anaambiwa ndugu yetu Kindala hapo. Huyu anaitwa Stanley Jovi kutoka Segerea. Sema tunamshukuru Mungu tumeamka salama, na Kindala anatukumbusha kumjua Mungu na kuwa wavumilivu kama mimi nilivyojifunza katika wimbo wake huo. Huyo akasema kwamba rudia tena kucheza huo wimbo. Mtangazaji, ni wimbo wa ndugu yetu Kindala huo, tutaurudia tena wakati tunaagaga. Huyu mwingine anasema Mungu akuzidishie daima kulitangaza neno lake. Huyu anaitwa Liberata Yusto kutoka Meatu. Mwingine anaitwa Siani Kui wa Ngoma kutoka Shinyanga. Kipindi cha leo nimekipenda sana, ningemwomba Mr. Kindala aje tena hapo studio wiki ijayo akiwa na wenzake watutumbuize. Haya Kindala, ujumbe wako uje studio ututumbuize na hao ndugu zako ama wenzako. Eliweza Aaron anasema Mr. Kindala, albamu yako inapatikana? Alafu pia anasema umenibariki sana Kindala, Mungu akuinue. Basi hizo ndizo message ambazo mtazamaji wetu ametutumia kwa asubuhi hii ya leo katika kipindi chetu hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Bila shaka tayari ndugu yetu Kindala amekwisha toa mawasiliano yake, lakini pia namna gani anapatikana katika mitandao hiyo ya kijamii. Kumbe kama alivyosema, kikubwa tumuunge mkono, lakini mimi naendelea kuguswa na yule mama mwenye nyumba ambaye nina uhakika anawakilisha wakina mama wote wenye nyumba pamoja na hata kina baba wenye nyumba. Kikubwa zaidi katika huu wimbo ni uvumilivu. Labda nimuulize tu Kindala swali la mwisho, alafu basi tutafunga katika kipengele hicho. Kindala wakati anatunga wimbo huu, lakini pia hata alipoutolea video, Kindala, ukiuangalia wimbo huu unapata hisia gani? Kwa sababu nina uhakika kwamba unawakilisha walio wengi wanaopata mahangaiko na masumbuko kama hayo, kukosa ada wakati mwingine kwa vijana, lakini pia kukosa ajira, kukata tamaa. Unapata hisia gani? Tuwasilishie kwa niaba ya yule ambaye anakutizama. Kindala.
Asante sana. Na katika hili ninapokuwa ninautazama wimbo huu na kazi hii, ninapata hamasa ya kuendelea kukaa vizuri na Mungu, kwa sababu pengine Bila kukaa vizuri na Mungu mambo yanaweza yakakwama yasiende. Kwa ninapokuwa ninaangalia kazi hii ya video na kazi hii ambayo ni ya kusikiliza na kuona, ninapata hamasa kuendelea kukaa vizuri na Mungu na kumwomba Mungu aendelee kuonekana katika haya ninayoyafanya. Pengine na hata watazamaji wanaotazama wanaweza pia wakawa wanapata hamasa wanapoangalia, wanaona manyanyaso wanaoyaona kwenye kazi iliyotengenezwa, lakini na sehemu ya maisha wanaoyapitia nao wakawa na hamasa ya kumwomba Mungu na kumtaka Mungu afanye. Asante sana.
Asante sana Kindala. Mimi tu nikusihi usonge mbele, nikutie nguvu na nikutakie tu ufanyaji mwema wa kazi.
Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Lakini vile vile kuna mmoja hapa alisema kwamba nataka siku nyingine uje na yule upande wa pili ule, ubavu wako wa pili uje hapa ili tuweze kuona naye anafanya nini na mipango yenu ipoje.
Ya. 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 Kabisa. Ya.
Mpaka kufikia hapa mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu hakina la ziada, na leo tulikuwa na mwimbaji wetu Rehoboam Kindala. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na amekuja hapa na albamu yake, tumeiona, tumeisikiliza. Kikubwa tu tumtie nguvu na tumsapoti pale alipofika ili aweze kusonga mbele zaidi. Mwenyeji wako nilikuwa ni mimi Athmani Mihula, nikusii tu usiondoke kwenye luninga yako, ubaki na sisi kwa ajili ya awamu ya pili ya mjadala katika kipindi hichi cha Amka na Tumsifu Mungu.
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi nimekosa. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi nimekosa. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi sijapata. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi sijapata. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Mungu, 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 tenda, tenda nami Baba, nimekungoja Mungu, niko mbele zako Baba, Baba, Baba,
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi
Baba, Kwenda. Wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe taraja langu, Mungu wa maisha yangu. Mungu, nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, mwamba wa makazi yangu, kokote nitakakokwenda. Wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe taraja